Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalina nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika mwendelezo wa mada namba 10, mada zinazokuja chini ya unwani inayosema al-i'tiqadu sahih, itikadi sahihi, kutoka katika makala ya muhadhara wa al-Imam Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz aliyekuwa mufti wa Mamlakatul Arabiyati Saudia. Tulikuwa tukielezea mlango wa majina na wasifu wa Mwenyezi Mungu Jalla waala, na tukataja katika darasa namba 9 kanuni za Ahlusunnati wal Jamaa katika kuamiliana na mlango huu na majina na sifa za Mwenyezi Mungu Jalla waala. Katika tuliyoyataja ni kwamba tunathibitisha majina na sifa za Mwenyezi Mungu Jalla waala kama zilivyokuja, na tukataja kwamba hiyo ndio itikadi ya Ahli Sunnati wal Jamaa ambayo ilinakiliwa na Al-Imamu Abul Hasani Al-Ash'ari na katika kitabu chake ambacho kinaitwa Al-Maqalatu an Ashabi al-Hadithi wa Ahli Sunna, na wakainakili wengine katika wana wachuoni. Tunawataja katika hao Qala al-Auza'i, katika maimamu wa Ahli Sunnati wal Jamaa al-Auza'i amesema rahimahullah, suila az-Zuhri wa Makhul, waliulizwa maimamu hawa an ayati sifati faqala, kuhusiana na aya za sifa, aya zinazotaja sifa za Mwenyezi Mungu tunazitafsirije? Wakasema amiruha kama jaat, zitafsirini au zipitisheni kama zilivyokuja, yani mkono mkono, kusikia kusikia, kuona kuona, uso uso. Lakini hiyo haimaanishi kumfananisha Mwenyezi Mungu Jalla waala, lakini unathibitisha ile maana iliyokuja, na kuthibitisha maana moja kwa vitu viwili haimaanishi kuvifananisha vitu hivyo. Yani sio lazima tukisema Allah anasikia na mwanadamu anasikia kwamba wanafanana, bali mwanadamu wanadamu ama viumbe hushirikiana katika sifa na wakatofautiana katika ile hakika ya sifa. Kwa mfano mwanadamu anaona na paka anaona, lakini uonaji wao ni tofauti. Hata kijana anaona na mzee anaona, lakini uonaji wao ni tofauti. Viumbe wanaona na Allahu Jalla waala anaona, lakini uonaji wa Allah ni umetukuka katika level ya utukufu wake Mwenyezi Mungu Jalla waala, na uonaji wa viumbe ni duni kwa uduni wa viumbe, kwa kuwa wao ni madhaifu. Waqala al-Walid ibn Muslim, Walid ibn Muslim katika Imamu rahimahullah amesema, suila Malik, aliulizwa Malik, wal Auza'i na Auza'i, wal Laith ibn Sa'd katika maimamu, wa Sufyanu Thauri katika maimamu rahimahumullah, anil akhbari alwarida, kuhusiana na hadithi zilizokuja fi sifati, katika kutaja sifa za Mwenyezi Mungu, ana mkono, ni msikivu, ni mwenye kuona, tunazitafsirije? Faqalu jami'an, wote wakatoa jawabu hii, amiruha kama jaat bila kaif, yapitisheni, zipitisheni hizo jina na hayo hizo sifa na hayo majina kama yalivyokuja, bila kaif, bila ya kusema namna hii, ana mkono wa namna hii, anasikia namna hii, sema kama ilivyopokelewa, kwa sababu huwezi kutoa maelezo ambayo yani ya jambo lililofichikana isipokuwa mpaka ukipewa maelezo. Kwa hivyo amiruha kama jaat. Waqala al-Auza'i rahimahullah, al-Auza'i alisema wakati mwingine, kunna watabi'una mutawafiruna, tulikuwa sisi, yani al-Auza'i ni katika watu waliokutana na at-tabi'un. Anasema tulikuwa sisi na katika hali ambayo matabiuna ni watu, ni wanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafunzi wao wanaitwa matabiuna, wanafunzi wao wanaitwa tabi'u tabiuna. Tulikuwa sisi na ilhali matabiuna wakiwa wengi, mutawafiruna, naqulu, tulikuwa tukisema nini? Tulikuwa tukisema inna Allaha subhanahu ala arshihi, hakika Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi yake. Yani hayuko kila mahala, Allahu jalla waala yuko juu ya arshi yake. Kama wamelipata wapi hili? Kwa sababu Mwenyezi Mungu azza wa jalla amesema kwenye maeneo 7 ndani ya Qur'ani, ukiachilia hadithi kwamba yuko juu ya arshi. Tulikuwa tukisema Allah yuko juu ya arshi. Wa nu'minu bima warada fi sunna min as-sifati, na tulikuwa tukiamini sifa zilizotajwa katika sunna, yani katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walamma suila Rabi'atu ibn Abi Abdurrahman, ambaye ni Sheikh Malik rahmatullahi alayhima, alipoulizwa mwalimu al-Imamu Rabi'atu ibnu Abi Abdurrahmani, mwalimu wa al-Imamu Malik, alipoulizwa anil istiwa, kuhusiana na hii sifa iliyotajwa katika Qur'ani, Arrahmanu ala al-arshi istawa, kwenye maeneo 7 na zaidi ya hayo katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema naye ni imam, al-istiwa'u ghairu majhul. Hili neno istiwa si kwamba Kiarabu halijulikani. Hili neno naloniuliza Kiarabu inajulikana maana yake. Kama vile anamwambia Arrahmanu ala al-arshi istawa, ni kama inavyofahamisha lugha. Lugha inasemaje? Istawa yani ala wartafa, amekuwa juu. Akamwambia hiyo maana ya istiwa ghairu majhul, sio kwamba haifahamiki, yani inafahamika, ni maalum. Walkaifu ghairu maqul, na Allah amekuwaje juu ya arshi si jambo linalojulikana kwa akli. Wa min Allahi arrisala, na hii message kwamba Allah yuko juu ya arshi inatoka kwa Allah. Wa ala rasuli albalagh, na mtume hakuwa na neno la kuongeza katika jambo, katika wasifu ambao Allah amejielezea zaidi ya kufikisha kama alivyopokea, albalaghul mubin, kufikisha kwa wazi. Wa alaina tasdiq, na ni juu yetu kusadikisha hicho kilichosemwa katika Qur'ani ambayo imepokelewa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Walamma suila al-Imamu Malik rahimahullahu an dhalika, angalia maneno ya mwalimu yaliyotangulia na maneno ya mwanafunzi. Alipoulizwa Imam Malik kuhusiana na hilo, qala, akasema al-istiwa'u ma'lumun, istiwa inajulikana, walkaifu majhul, na namna gani hilo ni jambo lisilojulikana. Walimanu bihi wajibun, na kuamini kwamba kuiamini ile maana inayojulikana na kuamini kwamba kuna sehemu ya maana hatuijui, kuamini hivyo ni wajibu. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza istawa, amekuwa juu ya arshi kivipi, yuko yukoje? Hii ni bid'a, yani sio dini iliyorithiwa kwa watu wema waliotanguliwa, walikuwa hawaulizi maswali haya. Kwa hivyo ni alama ya uovu kwamba mtu anauliza kaifa stawa ala al-arsh, yani watu wema walikuwa hawaulizii swala hilo kwa sababu wanajua sio katika mambo ambayo yani ni mambo ya mapokeo kama yalivyo, sio masuala ya kudadisi na kudodosa kuhusiana na sifa za Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kisha akasema nini, thumma qala, kisha imamu akasema lisaili, yule aliyeuliza, ma araka illa rajulun su, mimi nakuona wewe ni mtu mbaya. Yani hii mambo ya kutaka kuleta mjadala ndani ya sifa za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hii ni alama ya uovu. Wa amara bihi fa ukhrija, akaamrisha yule mtu akatolewa pale darasani. Huu ni ugonjwa, ni kama kiungo kibovu, hakitakiwi kiachwe kikaambukiza katika viungo vingine, ni kansa. Nasallallahu alaihi wasalama. Waruya hadha almaana an ummi almu'minina Ummu Salama, imepokelewa kutoka kwa Ummu almu'minina Ummi Salama radhiyallahu anha. Waqala Ye kadhalika, na huyu ni mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ana mafhumu kama hii. Waqala al-Imamu Abu Abdurrahmani Abdallah ibn al-Mubarak rahmatullahi alayhi, huyu imamu amesemaje? Amesema, naarifu rabbana subhana, sisi tunamjua Mola wetu mtukufu, fauqa samawatihi, yuko juu ya mbingu zake saba, ala arshi, yuko juu ya arshi, bainun min khalqihi, hakugusana na viumbe wake, wala si mwenye kuwahitaji wala kuwaegemea, bainun an khalqihi. Wa kalamu al-a'immatu fi hadha al-babi kathirun jidda, maneno ya maimamu kama haya kwenye mlango huu ni mengi sana. La yumkin naqluhu fi hadhihi al-ujala, katika haraka haraka hii hatuwezi kuyanakili maneno hayo yote, yani maneno mengi yanayosema kanuni hii. Waman arada alwuqufa ala kathiri min dhalika, anayetaka kuyaona haya mengi katika haya, faliyuraji ma katabahu ulamau as-sunnati fi hadha albab, na arejee maneno walioandikwa na ahlu sunnati wal jamaa na wanawachuoni wa ahlu sunnati wal jamaa katika mlango huu. Akataja vitabu hivyo, hizo rejea, mithil kitab as-sunna, kitabu kinaitwa As-Sunna cha Abdallah ibn al-Imam Ahmad, cha Abdallah mtoto wa Imam Ahmad, naye alikuwa ni msomi wa kitabu Tauhid na kitabu cha At-Tauhid lil-Imam al-Jalil Muhammad ibn Khuzaima. Kadhalika kitabu kinaitwa As-Sunna li Abi al-Qasim Al-Lalkai At-Tabari. Kadhalika kitabu cha As-Sunna li Abi Bakr ibn Abi Asim wa jawabu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na kitabu kinachoitwa Jawabu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah li ahli Huma au li ahli Hama, wa huwa jawabun adhimun kathir alfaida, na ni majawabu ambayo yanabeba faida nyingi. Qad awdaha fihi rahimahullahu, ameweka wazi katika kitabu hicho, Mwenyezi Mungu amrehemu, ameweka wazi aqidata ahli sunna, itikadi ya ahli sunna. Imamu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameweka wazi itikadi ya ahli sunna. Wa naqala fihi al-kathir min kalamihim, akanakili maneno mengi ya ahli sunna wal jamaa katika majawabu yake. Wal adillatu shar'iyyah wal aqliyah, na akaleta dalili za kisheria na za kiakili, ala sihhati ma qalahu ahlu sunna, juu ya kusapoti usahihi ambao umesema na ahli sunnati wal jamaa. Wa butulani ma qalahu khusumuhum, na ubatili wa kauli ya wale waliosema nini mahasimu ama wapinzani wa ahli sunnati wal jamaa. Wa hakadha risalatuhu almawsuma bitadmuriya, kadhalika risala yake ambayo inaitwa At-Tadmuriya, faqad basata fiha almaqam, ameelezea masala haya kwa upana. Wabayana fiha aqidata ahli sunna biadillatiha an-naqliya wal-aqliya, akabainisha dalili, akabainisha itikadi ya ahli sunnati wal jamaa kwa dalili za kiakili na za kunakili. Dalili za kunakili ni Qur'ani na hadithi. Waraddu ala almukhalifina bima yudhhiru alhaq, na akawarudi na akawajibu wenye kukhalifu itikadi hii kwa kiasi kinachodhihirisha haki. Wayudmighu albatil, na kinavunja fuvu la batili. Likulli man nadhara fi dhalika, kwa kila ambaye anaangalia dalili hizo. Min ahli alilmi, katika ahli alilmi, biqasdi salihin, kwa makusudio mazuri. Wa raghbatin fi ma'rifati alhaqi, na kwa nia kutaka kujua haki. Wa kullu man khalafa ahla sunna, na kila ambaye amepingana na ahli sunna, fima ataqadu, katika itikadi yao, fi babi alasma wa sifa, katika mlango wa alasma wa sifa, fa innahu yaqau wala budda, lazima ataangukia, fi mukhalafati aladillati naqliya, katika kupingana na dalili za nukuu, wal aqliya, na dalili za kiakili, maa tanaqudh, na atakuwa na mgongano lazima, alwadhih, mgongano wa wazi, fi kulli ma yuthbituhu wa yunfihi, katika sifa zote ambazo anazithibitisha kwa Mwenyezi Mungu na kuzikanusha. Ama ahlusunnati wal jamaa, faathbatu lillah, wamemthibitishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma athbatahu linafsihi fi kitabihi, Zile sifa ambazo mwenyewe kazithibitisha kwake yeye katika kitabu chake kitukufu, au athbatahu lahu rasuluhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, na wamethibitisha zile sifa ambazo kamthibitishia yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi sunnatihi sahiha, katika suna zake zilizo sahihi, ithbatan bila tamthilin, wamethibitisha ahlu sunna sifa za Mwenyezi Mungu na majina yake bila ya kufananisha. Wanazzahu, na walipothibitisha wakamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu an mushabahati khalqihi, wakasema tunathibitisha sifa hizi lakini hafanani na viumbe katika sifa hizi. Tanzihan barian min at-ta'til, wamemtakasa bila ya kukanusha sifa zake. Faqalu fafazu bisalamati min at-tanaqudhi, wakafuzu na wakasalimika na mgongano wa maneno. Waamilu bil adillati kulliha, na kwa hivyo ikawa wamezifanyia kazi dalili, yani wamezielewa na wamezipokea kwa ujio wake. Wa hadhihi sunnatullahi subhanahu, na hii ni kanuni ya Mwenyezi Mungu Jalla waala, fi man tamassaka bilhaqi, kwa kila ambaye anashikamana na haki, alladhi ba'atha bihi rusulahu, haki ambayo amewatuma nayo mitume wake, wabadhala wusahu fi dhalika, na huyo mtu akafanya juhudi katika kujua hiyo, wa akhlasa lillahi fi talabihi, na akawa na ikhlasi katika kutaka kujua ukweli, an yuwafiqahu lilhaqi, ni kanuni ya Mwenyezi Mungu kumwafikisha mtu huyu katika haki, wa yudhhira hujjatahu, na anaipa nguvu hoja yake, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Jalla waala, bal naqdhifu bilhaqi, bali tunaitupia haki, ala albatili, juu ya batili, fayadmaghuhu, hiyo haki inaivunja batili, fa idha huwa zahiq, mara hiyo batili inakuwa ni yenye kuondoka. Hakuna aqida inayoweza kusimama mbele ya aqida ya ahli sunnati wal jamaa, kwa sababu hizo aqida zingine zimetoka nje ya ukweli wa Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala ta'ala, na Mwenyezi Mungu amesema, wala yatunaka bimathalin, wala hawatakuletea mfano kwa mjadala, illa jinaka bilhaqi, isipokuwa sisi tutakupa haki, wa ahsana tafsira, na tutakuletea tafsiri iliyo nzuri zaidi. Tutaendelea kutaja maneno na maelezo ya wanachuoni kuhusiana na huu mlango wa majina na sifa za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kanuni ya Ahlu Sunnati wal Jamaa katika mlango huu. Kwa hapa tusimame. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.